Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina yangu naitwa Frady Nikolausi, ni mzee wa kanisa. Leo mwana wa Mungu niko na ujumbe mzuri ambao Bwana amenipa niweze kukuletea siku hii ya leo. Somo letu linaitwa Mtumaini Mungu na wala sio wanadamu. Kuna wakati umefika hatua umemtumaini mwanadamu, umemtumaini ndugu, umemtumaini baba, umemtumaini mama, umewatumaini marafiki. Lakini nataka nikwambie kitu mwana wa Mungu, hao unaowatumaini, tumaini lao huwa kuna wakati linafika mwisho. Tumaini lao huwa kuna wakati msaada wake unakoma. Nikupe ushuhuda huu ambao ushuhuda huu nimekuwa nikijifunza kitu katika maisha yangu. Nakumbuka wakati nikiwa nasoma shule, mwalimu alituita wanafunzi wote, akasema umefika wakati wa mtihani, na akasema hakikisheni nyinyi mnasaidiana nyinyi kwa nyinyi katika chumba cha mtihani. Mimi kwa sababu nilisikia mwalimu amesema tusaidiane sisi kwa sisi, mimi hata sikutaka kujisomea, hata sikutaka kufanya kitu chochote, bali nilisema tutakapoingia katika chumba cha mtihani nitahitaji msaada kutoka kwa marafiki zangu, nitaomba rafiki zangu wanisaidie. Mwana wa Mungu, wakati ulipofika wa mtihani, tukaingia katika chumba cha mtihani. Tukiwa katika chumba cha mtihani, kila niliyekuwa nikimuita anisaidie, hakuna aliyeweza kunisaidia. Kila niliyekuwa nikimwambia nipe jibu la kwanza, hakuna aliyeweza kunisaidia. Mwana wa Mungu, nilijifunza kitu siku hiyo ya mtihani, nikasema hawa ndio niliowategemea, lakini tazama katika wakati ambao nahitaji msaada wao, wakati ambao nahitaji wao ndio wanivushe, wao ndio waniwezeshe na kunipa majibu yaliyo sahihi katika chumba cha mtihani, lakini hawakuweza kunipa majibu, lakini walinikataa. Na wakati ulipofika wa matokeo, mwana wa Mungu, nikwambie nilifeli kwa sababu nilitaka kuwatumaini wao, kwa sababu sikutaka kumtumaini Mungu, kwa sababu nilitaka kuwatumaini wao, nikapata matokeo ambayo yalikuwa ni mabaya. Ila siku hii ya leo, upo wewe ambaye unawatumaini rafiki, upo wewe ambaye unawatumaini ndugu, upo wewe ambaye unawatumaini wazazi. Nikwambie, tumaini lao kuna wakati linakoma. Katika wakati ambao unahitajika msaada, msaada wa pekee, katika wakati ambao unahitaji msaada wa kuvushwa, nikwambie ukweli mwana wa Mungu, mwanadamu atakuacha, mwanadamu hataweza kukusaidia, mwanadamu hataweza kukusaidia kama ambavyo ungesema umtumaini Mungu. Neno la Mungu linasema katika Biblia, Zaburi 37 mstari Zaburi 37 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema neno la Mungu linasema katika Zaburi 37 mstari wa 5 linasema umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Na kusihi mwana wa Mungu siku ya leo, anza kumkabidhi Bwana njia yako, anza kumkabidhi Bwana maisha yako, anza kumkabidhi Bwana masomo yako, anza kumkabidhi Bwana kila kitu chako, pia umtumaini naye atafanya. Kuna watoto wengine, kuna mwingine wakati huu wewe ambaye unanisikiliza, pengine unataka kwenda kufanya mtihani, unasema hata mimi nikifeli baba ataweza kunipeleka chuo kingine nikasome. Mwingine anasema hata nisipofaulu nitapelekwa kusoma cherehani. Mwingine anasema hata nisipofaulu chuo baba yangu ana biashara nyingi atanipeleka. Ngoja nikwambie mwana wa Mungu, wewe unayetegemea watu, unayetegemea ndugu, unayetegemea rafiki na biashara za wazazi, kuna wakati hawa hawataweza kukusaidia. Ni bora ukamtegemea Mungu ili Mungu aweze kuwa tumaini lako kupitia hao watu. Ni bora ukamfanya Mungu yeye ndiyo kila kitu katika maisha yako, ili aweze kukuwezesha wakati unapofika wa uhitaji. Ngoja nikwambie, kuna watu Wengi walitegemea rafiki na ndugu na jamaa na mabosi, lakini wale watu msaada wao kuweza kuonekana. Siku hii ya leo na kukumbusha, mfanye Mungu kuwa tegemeo lako, mfanye Mungu kuwa msaada wako, mfanye Mungu kuwa kimbilio lako. Biblia inasema katika Zaburi 120 mstari wa kwanza, nalimkabidhi Bwana njia zangu, naye akanisikia na akanisaidia. Ndivyo ambavyo hata wewe ukimkabidhi Bwana njia zako, hakika atakusikia na kukusaidia. Yupo Mungu ambaye sio mnafiki. Yupo Mungu ambaye akisema atafanya, atafanya katika maisha yako. Yupo Mungu ambaye alisema uniite nami nitaitika, nami nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Yamkini kuna wakati umechoka, kuna wakati huoni tumaini, kuna wakati huoni njia, lakini siku hii ya leo mwana wa Mungu ni kufungue akili. Yupo Mungu ambaye ataweza kukusaidia. Yupo Mungu ambaye ataweza kukutegemea, kukutetea. Usitegemee wanadamu. Funguka siku ya leo, mkabidhi njia zako Mungu, mkabidhi njia zako Mwokozi, aweze kukusaidia. Pengine unanisikia.